Asante. Taratibu mzee Kamoga anawasili hapa nyumbani kwa mtoto wake. Wajukuu wa kiume, naomba msogee kwenye gari lenye mwili wa mzee Kamoga. Wajukuu wa kike pia sogeeni pale kwa ajili ya kubeba mashada. Watoto wa kiume na wake zao, watoto wa kike na waume zao. Nafikiri gari ishie hapo hapo. Gari ishie hapo hapo. Studio, naomba utuingizie mzee Kamoga hapa ndani. Watoto naomba mtakuwa nyuma huko. Wajukuu mjikaze, jikazeni, mbebeni babu, mwambieni babu karibu tena nyumbani. Hapa uliondoka ukiwa mzima, babu umerudi ukiwa umepumzika.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Babu tutakukumbuka. Watoto nao wako nyuma ya baba yao. Poleni sana watoto, Mungu awatie nguvu. Ni jambo gumu sana, ni jambo linaloumiza sana, lakini faraja kubwa kabisa inatoka kwa Mungu.
Amina.
Taratibu muingizeni babu hapo ndani.
Oh, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nita mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante.
Studio tunashukuru. Familia, tutoe pole sana kwenu. Mungu awe mfariji wenu.
Tuseme sisi kanisa la Christos Assembly of God, tukiwa pamoja na mchungaji wetu ambaye yuko safarini kihuduma, tumeongozana wachungaji na walimu na wazee wa kanisa na viongozi na waumini wote mahali hapa. Tunatoa pole kwa ajili ya msiba mkubwa wa kuondokewa na baba yetu kipenzi ambaye tumekuwa naye muda mrefu mahali hapa. Kwa hiyo tunasema poleni sana sana sana, jipeni moyo. Ni njia ya watu wote, haikuanza leo, imeanza miaka mingi na ni njia ya watu wote. Biblia inasema heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya kalamu nyingi. Kwa hiyo nitoe pole nyingi sana. Baada ya hapo namkaribisha mwalimu Pilimo ataendelea na utaratibu wa hapa.
Kama mchungaji kiongozi alivyotangulia kusema, nami nipende kusema poleni sana. Zumuni la kuingiza mwili hapa ndani ni kwa lengo moja tu, kwamba baadhi ya ndugu yamkini hawakuwepo hospitalini na wangelipenda kuhakikisha kwamba mwili uliopo hapa ni wa ndugu yao, wapate nafasi hiyo kuangalia kama itakuwa na sababu. Kama wanaona hakuna sababu ya kuangalia, na wale walienda hospitali wakuwa wamejiridhisha kwamba mwili uliopo hapa ni wa mzee Stanley, basi watakuwa na nafasi ya kuaga mwishoni kabisa mwa ibada, kama taratibu zinavyofanyika zinavyofanya. Basi ninataka nijue tu wale waliotoka hospitalini, kwa ruksa yenu, kwamba mumejiridhisha kwamba mwili uliopo hapa ni wa mzee Stanley, na kama ni hivyo basi hatuna sababu ya kufungua tena hapa. Tutahaga kijumla wakati tunamaliza mwisho kabisa, familia watapata nafasi hiyo ya kuaga wa mwisho kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa faraja awafariji wote, atufariji sote. Bila kuchelewa sasa, niombe mwili huu tena utarudishwa nje. Ulisimama nao hata walipomleta Dar es Salaam, ulikuwa pamoja nao.
Ukiwatia nguvu. Lakini Mungu, kwa hekima yako ya mbinguni, kwa majira na nyakati ambao Bwana umekusudia kuipokea roho ya baba yetu Mzee Stanley, kuirudisha mikononi mwako. Sisi tuna kila sababu ya kusema asante. Lakini zaidi ya yote tunaomba, e Mungu wa uzima, wewe uliye mwingi wa faraja, ukawafariji watoto wa marehemu, ukamfariji mama aliyeachwa, ukawafariji wajukuu, ukafariji familia na ndugu wote, pamoja na waombolezaji wote. Wewe ukawe faraja yetu. Ututie nguvu katika wakati huu ambao ni mgumu kuweza kustahimili. Lakini wewe Bwana utatupa kustahimili katika jina lako Yesu Kristo, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Nikiomba na kuamini, na wote tuseme amina.
Asante watumishi wa Mungu. Niombe ndugu mlioko humu ndani, wabaki watoto na wajukuu. Ndugu wengine naomba mtoke ili tupate nafasi. Basi wajukuu tumtoe babu hapa nje. Tunaomba tusimame kwa heshima ya familia, tusimame wakati mzee Kamoga akija kuungana nasi hapo nje katika ibada hii ya kumwaga na safari ya kuelekea pale Kange, taratibu taratibu mkoani Tanga. Naomba muwasaidie huku, ehe. Huku njoni upande huu huku. Upande huu huku msaidieni, wasaidieni. Ehe, upande huo twende taratibu. Twendeni watoto, poleni sana. Tunaomba mtoke taratibu. Pole sana mama. Mungu awe faraja kwako. Poleni sana watoto wa mzee Kamoga. Poleni sana sana.
Kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu. Sema asanti Baba, asanti kwa wema wako na kushukuru. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na ni mwisho, hakuna mwingine Baba. Oh, haleluya, na kuinua
Naomba kama kuna mtu amekaa kwenye hizi nafasi za wanafamilia, hivi viti hapa mbele nilisema ni maalum kwa ajili ya wanafamilia. Kama kuna mtu amekaa, watoto pamoja na wajukuu watakaa hapo, lakini kama zitakuwa chache sana, wajukuu wenye nguvu itabidi muwapishe wazazi waweze kukaa. Kama nafasi zitakuwa chache, basi wajukuu wenye nguvu mtawapisha wazazi. Wajukuu, kuna nafasi nyingine hapa. Kuna nafasi hapa, mnaweza mkapumzika hapa. Asante. Asante studio. Asante. Basi kwa wakati huu mimi nirejeshe kipaza sauti kwa mtumishi wa Mungu.
Umefika muda ambao tulikuwa tukisubiria kuletwa kwa mwili wa mzee wetu Stanley, na mwili umeshafika na sasa ni wakati wa ibada. Na kabla hatujaendelea mbele, ni heshima yangu nimwinue mchungaji wangu kiongozi, yeye atakuwa na neno la utangulizi, alafu baadaye tutaendelea na utaratibu mwingine. Mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya mchungaji na Askofu Florian Katunzi, mimi ni mke wake. Alitamani kuwepo mahali hapa, lakini ana huduma maeneo ya Bukoba. Amewapa pole sana. Kamoga au Joel Kamoga na mke wake ni familia ya kwetu. Tangu akiwa vijana tumekuwa nao, tumewalea, baadaye wakaoana, tunaona kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo msiba wao ni msiba wa familia ya kanisa. Lakini pia sio msiba wao tu, ni msiba wa sisi kama familia ya Florian Katunzi. Tumeondokewa na baba yetu. Tulimpenda, alikuwa anakuja, tulikuwa tunakuja kumsalimia. Kwa hiyo leo amelala hapa, tunakuja kumwaga. Tunalo tumaini katika Kristo Yesu kwamba siku moja tutamuona tusipozimia mioyo. Ndio tumaini la sisi wa Kristo.
Bwana wa ufufuo ni Yesu. Nitasoma kwa ufupi tu, halafu bado tunaye mwalimu ataendelea na somo hili kwa ajili ya kuwatia moyo. Kifo ni sehemu ya maisha. Wenzetu wanasema kila nafsi itaonja umauti, lakini sisi tunasema kila nafsi itatangulia mbele ya Mungu. Inategemea unaenda sehemu gani. Kuna sehemu mbili tu, kuna sehemu ya uzima, lakini kuna sehemu ile ya motoni ambako kwa leo kama jehanamu haijafunguliwa bado, wanaenda mahabusu ambayo wanasubiri hukumu ya kifo, hukumu ya mwisho kwa wanadamu wote. Kwa hiyo tunachojifunza tu ni katika kitabu cha Yohana sura 11 mstari wa kwanza. Nitaendelea kidogo halafu nitamrudishia mwalimu. Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule mpa Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro ndiye aliyekuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana Yesu, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili Bwana Mungu atukuzwe kwa huo. Kuumwa ni kawaida, sio sisi wa kwanza kuumwa. Tumebeba miili ya kibinadamu, japokuwa tunamcha Mungu na Yesu mtuliza dhoruba yuko ndani yetu, lakini kuumwa, kila mtu anaumwa. Tunamuona na Lazaro aliumwa, lakini wakamwambia taarifa Yesu, ambayo sisi ndio kiongozi wetu wa imani, ndugu yako, rafiki yako unayempenda anaumwa sana. Wakamwambia sasa uje muone. Yesu akakaa mpaka akapata taarifa ya msiba. Tunachojifunza nini hapa? Yesu anasema mimi ndimi Bwana wa ufufuo. Kwa hiyo niseme nini? Baba yetu anamcha Mungu, alikuwa anamcha Mungu na alimpenda Yesu. Ninayowatia moyo wajukuu, watoto na waombolezaji kwamba baba yetu amemaliza safari, ni Bwana wa ufufuo. Tulie tukiwa na matumaini kwamba siku moja tutamuona. Sisi hatupotei, bali sisi tunalala. Bwana wa ufufuo ambaye ni Yesu Kristo atakuja kutuamsha. Maana yake Biblia inasema parapanda itakapolia hatutawatangulia waliolala. Wataamshwa kwanza, watavikwa mwili ambao hautaharibika, na ndipo na sisi ambao tutakuwa tuko hai kama tutakuwepo, tutabadilishwa, halafu tutaenda pamoja na Kristo milele. Kwa hiyo baba amelala, muamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili siku moja umuone baba. Kwa lia kiomboleza ni kweli, hata Martha aliweza kumuomboleza, hata Yesu alimuombolezea Lazaro, lakini amini Yesu ni Bwana wa ufufuo, siku moja tutamuona. Kwa hiyo kama sisi ambao tuko mahali Yesu atakapokuja atawachukua watakatifu wake, mimi na wewe hatuna budi kupendana na kuombeana. Hivi vigango vyetu, madhehebu yetu, tutakapopaa mita 10 tu kwenda hapo juu, tutaacha madhehebu yetu. Inawezekana tukaja kukaa sisi kwamba mji mmoja kule Yerusalemu mpya. Kwa hiyo tupendane, madhehebu haya tutayaacha hapa duniani, na lakini Yesu Kristo tutaishi pamoja mbinguni. Kwa Baba siku moja tutamuona. Mimi tumaini tunayo katika Kristo Yesu kwamba tutamuona. Kwa hiyo watoto, wajukuu na sisi waombolezaji tuamini Baba amelala, siku moja tutamuona. Cha muhimu ni kukazana tu ili uweze kumuona. Asante Baba Mungu, katika jina la Yesu. Hii ni neno la utangulizi. Tunakushukuru kwa sababu siku moja baba yetu tutamuona. Tuongezee imani ili sisi tukazane, tukijua siku moja tutamlaki tutakapokuja Yesu kukulaki mawinguni, na baba yetu tutamuona kwa sura yake na kwa umbo lake. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko mahali hapa, tunakualika. Wewe ndio Bwana wa faraja, ukatamie maeneo haya katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Amen. Asante. Hii ilikuwa ni salamu kutoka kwa mchungaji na mimi. Mungu awabariki. Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nipende kuwapa pole mara nyingine tena, poleni. Na kabla sijaendelea, napenda kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu ambao wamefika katika hadhara hii wapate kujitambulisha kwenye hadhara hii ili tuweze kuendelea na huduma ambayo imetuleta hapa. Nianze na mchungaji ambaye eko mkono wangu wa kulia, atajitambulisha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Mchungaji Justin Caleb. Familia ya Kamoga ni familia ambayo tumekuwa karibu kwa muda mrefu na Mungu ametuunganisha kwa miaka mingi sana. Na leo mzee Kamoga pia ni mzee wetu kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 20. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, alitupa zawadi ya mzee Kamoga na sasa hivi ameamua kumchukua. Tunaamini ya kwamba faraja itaendelea kuwepo kwenye familia na neema ya Mungu itaendelea kudumu kwenye familia. Zaburi 23 mstari wa 4, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika. Tunaamini faraja ya kipekee itaendelea kudumu kwenye familia hii katika hiki kipindi kigumu. Mungu awabariki.
Yupo mchungaji hapa nyuma. Karibu sana.
Shalom. Shalom. Majina yangu naitwa Mchungaji Mikaeli Ndimbwa, ni mchungaji wa kanisa la Pentecost Tanzania, natokea parish ya Tandika. Niko hapa kwa sababu pia naguswa na msiba huu. Familia ya Boniface Kamoga na mke wake Teddy, lakini Joel na mke wake na Neema ni watu nawafahamu muda mrefu na tunafahamiana. Ni ndugu zangu, ni rafiki zangu wa karibu sana. Kwa hiyo imenigusa leo niweze kushiriki katika msiba huu. Mungu wa mbinguni afanyike faraja katika kipindi hiki ambacho wanapitia. Na kwa sababu ni watu wanaomjua Mungu, naamini watakuwa na ushindi kwa jina la Yesu. Amen.
Napenda kutoa pole kwa familia na hasa kwa marafiki zangu wakubwa Boniface pamoja na Teddy ni marafiki zangu na ndugu zangu, pamoja na Joel na mke wake na wadogo zao na familia yote. Mungu wa faraja zote awafariji familia nzima, tuko pamoja na tunawaombea.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu ni Mchungaji Josephat, ninatokea Morogoro na nje na hapo ni mwanafamilia. Niko hapa kuzika mkwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Peter David Yashel wa kanisa la Calvary Assemblies of God River of Life Goba, lakini pia namwakilisha mchungaji wangu kiongozi Bishop Matthew Madu, familia Kamoga, Joel pamoja na Bon na Teddy na wengi wengi tu ambao wako mahali hapa, wamekuwa familia, tuko pamoja nao. Tumeguswa na msiba huu, tunawaombea faraja kipindi chote kigumu, Mungu akapate kusimama na nyinyi na Mungu wa neema akaonekane katika kila hatua. Na nawaletea salamu nyingi sana kutoka kwa Bishop Messi Madu, atamani kuwepo lakini ameomba nimwakilishe. Mpokee salamu zake, asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Ni heshima kubwa sana kuwepo na wachungaji wengi namna hii. Inaonyesha wazi ya kwamba familia hii ni ya wacha Mungu. Nipende kusema ya kwamba mtu kujenga nyumba anajenga peke yake. Na hata hapa mara nyingi nilipita hapa nikakuta geti hili limefungwa. Na hata kama kumekuwa na mbwa mkali humu, Leo asingefunguliwa. Na ninapoona wingi wa watu natambua wazi ya kwamba familia ya Joel Kamoga ni familia inayowashiriki watu wengine wanapoguswa na jambo kama hili. Na leo geti hili limefunguliwa ni kwa sababu kunalo tukio, na tukio hili ni zito, hawezi kulibeba mwenyewe. Akasema geti nitalifungua ili walio wangu, walio marafiki zangu, walio ndugu zangu wa kweli nitawaona. Na mimi nipende kusema umebarikiwa wewe ambaye umefika kushiriki katika azira hii. Tufungue maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Ayubu, ile sura ya 7 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Je, mtu ana wakati wake wa vita juu ya nchi, na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Kama mtumishi atamanie sana kile kivuli, kama mwajiriwa anayetazamia mshahara wake. Ni hivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu, nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Hapo nilalapo chini nasema, nitaondoka lini? Lakini usiku huwa mrefu, nami nimejaliwa na kujitupa huku na huku hata kupambazuke. Baba yetu na Mungu wetu, ulibariki neno lako, ukawe faraja yetu kwa wakati huu. Bwana, ukanitumie kama upendavyo wewe kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mfalme nikiomba na kuamini, amina. Nipe wimbo wa Tenzi ya Rohoni namba 102.
Nitamjua, nitamjua,
Nikimwona,
nikimwona uso kwa uso,
nitamjua,
nitamjua, nitamjua kwa alama za misum. Oh, furaha, nitapata nikiona Bwana aliyoniandalia tua.
furaha
Nitamsifu Mwokozi, nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa pahali Oh, nitamjua,
mbinguni. Nitamjua,
Yesu nitamjua, oh, nikimwona,
nitamjua, nikimwona kwa
uso hey, nitamjua,
nitamjua,
jua, nitamjua kwa alama za misumari. Nao waliokufa, waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi Oh, nitamjua, nitamjua Yesu,
kwanza. Nitamjua, nitamjua,
oh, nikimwona, nikimwona uso kwa
nikimwona uso,
nitamjua,
nitamjua,
nitamjua Yesu, nitamjua Yesu kwa alama za misumari, milangoni mwa mji, mwa mji, Bwana atanipisha pasipo machozi wala huzuni.
milangoni
Nitauimba wimbo,
Nitauimba wimbo wa milele, lakini
nataka kumwona Mwokozi. O milangoni mwa mji, kule Yerusalemu, Bwana atanipisha pasipo machozi wala huzuni.
milangoni
Nitauimba wimbo, wimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi
kwanza.
Tunasema ya kwamba tutamuona kama alivyo, tutaona alama za misumari, naye atatulaki, atatukumbatia, atatuweka kwa nafasi ambayo tunastahili kuwepo. Maandiko matakatifu tuliyoyasoma kwenye hiki kitabu cha Ayubu sura ya 7 inasema mwanadamu ni kama mtu aliyeajiriwa na mwajiri wake, na anasubiri siku moja katika kazi yake afike mwisho, anasema anastaafu. Na maisha yetu duniani inafika majira na nyakati ya kustaafu. Tunaacha kazi ambaye Bwana ametupa hapa duniani kuifanya. Ndio maana Mtume Paulo katika kitabu cha Timotheo anasema nimemaliza. Amemaliza kazi, mwendo, safari ameipiga, ametimiza wajibu wake. Na baba yetu katika safari yake hapa duniani amemaliza kazi, mwendo amepiga. Na Bwana katika majira na nyakati ambayo Bwana amekusudia kumpa mtumishi wake siku yake ya mwisho ilipofika, Biblia nasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, Bwana amemwekea siku na majira na saa na wakati ambao mtu yeyote majira na nyakati ikifika hawezi kuvuka huo mpaka ambao Bwana ameweka. Na sisi kama wasafiri na wageni duniani tuko hapa tukijua ya kwamba siku moja hatutakuwepo. Siku moja dunia tunayoipenda, dunia tunayoiona ya kwamba ina vitu vizuri, iko siku moja tutaiacha. Anasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 8 na ule mstari wake wa 9, anasema kwani sisi ni kama tu siku ya jana, lakini hatujui neno. Kwani maisha yetu ama siku zetu duniani ni kama kivuli. Ya jana tunayajua, ya juzi tunayajua, lakini nikiuliza ama ukimuuliza jirani yako hapo, nini kitatokea baada ya masaa mawili? Nini kitakupata baada ya masaa matatu? Nini kitakupata kesho? Hakuna ajuae. Ndio maana nasema mhubiri, siku zetu ni chache mno na zimeambatana na tabu na misukosuko na shida, na hatimaye siku nyingine sikifika tunaondoka duniani, nenda kwa Baba.
Na baba yetu Stanley, nilipouliza na kudodosa historia yake, alimpenda Bwana. Alimpenda Bwana. Nayo ni furaha yangu ninaposimama nikiamini ya kwamba tuko hapa kuleta faraja, kwa maana Bwana amemtoa mtumishi wake. Jioni leo tunapokusanyika hapa, tuko hapa kuomboleza, tuko hapa kuwafariji ndugu zetu ambao wameondokea na baba yao na mjomba wao na mtu wa karibu, rafiki yao. Lakini ipo siku inakuja. Biblia inasema waliotangulia kulala hatutawatangulia, watainuliwa kwanza, alafu na sisi tutakaosalia siku hiyo ya parapanda kubwa tutaenda kukutana nao. Swala ni kutangulia, na unatangulia katika mazingira yapi? Kifo kimekukuta wapi? Kimekukuta kwenye mazingira gani? Kwenye kona gani? Siku moja tulienda kwenye msiba mahala fulani. Yule ndugu aliyekufa alijulikana kwa sifa yake, maana walimzoea kumuona kila akipita ni mtu wa mitungi, alafu Kiingereza kingi sana. Alipokufa watu wakasema tunaenda kwenye msiba ya yule jamaa anayeongea Kiingereza anapokuwa amelewa. Inawezekana hata wewe kuna watu wanajua mwenendo wako, kuna watu wanakujua vilivyo. Hata ujifiche namna gani, kuna watu wamekuona, wanakujua kama ulivyo. Na siku yako ikifika watasema tunaenda kwenye msiba wa yule bwana mwenye tabia hiyo. Lakini hapa tumekuja kwenye msiba wa mcha Bwana. Hilo ni jambo la faraja na la kumshukuru Mungu sana. Na tuko hapa na sisi tunajiuliza. Na mimi napenda nikuulize, umejiandaje katika safari ambayo Bwana anakuwekea mbele? Tuko hapa kama marehemu watarajiwa. Tuko hapa kama tutakayokufa kesho. Unajiandaje siku yako ikifika? Maana Biblia inasema mwanadamu naye huanguka katika siku mbaya, huangukia katika nyavu za mtegaji, naye unaswa kama samaki katika nyavu mbovu, naye unaswa katika mtego wa mtu aliyetega, ukanaswa humo. Siku mbaya itakapokufikia utakuwa wapi? Maisha yako yatakuwaje? Umejiandaaje? Kama vile ndege anaswao katika mtego wa mwindaji. Maana mwanadamu naye huangukia katika siku mbaya. Siku mbaya hiyo ikifika itakukuta wapi? Maana majuzi tu nimesikia kuna mtu amekutwa katika siku mbaya, eko kwenye nyumba ya wageni. Na walipowauliza wakasema huyu kwake ni pale, sio mgeni, lakini umauti ukamkuta kwenye nyumba ya wageni. Alikuwa anafanya nini? Wakasema alikuwa, oh haleluya, haleluya. Alikuwa, ndio, alikuwa na mchepuko. Alikuwa amechepuka. Na Mungu anasema kwenye kuchepuka nitakuchepusha.
Akamchepusha, wakamkuta kwenye nyumba ya wageni, akachepushwa. Lakini napenda niseme na wewe jioni ya leo, andaa maisha yako vizuri. Kifo kinapokuja, kije na taarifa nzuri, kije na habari nzuri. Wanapokuja kukuaga namna hii, waseme Bwana amejitwalia mtu wake. Yesu Kristo anasema, niaminini mimi, mwaminini kwanza Bwana Mungu Baba wa mbinguni, alafu mwamini na mimi. Maana mahala nitakapokuwepo na ninyi mtakuwepo. Maana kuna mahala pengine Yesu hatakuwepo na hayuko huko na wala hataonekana huko, lakini kuna mahala pake ambapo atakuwepo kwa ajili ya watu wake. Anasema naenda kuandalia makao, nami nitarudi, la sivyo ningewaambia mapema msiniamini, maana mtapotea. Lakini ninawapa uhakika ya kwamba naenda kwa Baba kuandalia makao, na nitarudi tena kuwachukua, ili mahala litakapokuwepo na ninyi muwepo. Na hilo ndiyo neno la faraja ninapokuwa ninasoma. Nasema nitakufuata hata kama wanipiga viboko, nitakufuata ili siku hiyo nikuone uko juu mbinguni kwa Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Tuko hapa jioni ya leo kwa sababu tunampenda huyu Yesu ambaye yeye ni Mungu wa uzima. Ndani yake mna uzima. Ameshinda mauti, na sisi mauti tutaishinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jioni leo napenda kusema na wewe ambaye uko hapa, ambao bado hujampa Kristo Yesu maisha yako, amua kumfuata huyu Yesu, maana ni dereva mwaminifu. Yeye ni nahodha mwaminifu, atakufikisha salama mbinguni. Wengine ni dereva lakini hawajui mahala palipokwenda. Wengine wameulizwa, tunajua unapokwenda, wakasema hatujui tunapokwenda. Lakini Yesu anasema ukinifuata mimi utafika mbinguni kwa Baba. Na huyo ndiye nahodha mzuri, anakuonyesha njia. Maana anasema mimi ndiyo njia ya kweli na uzima, na mtu akiwa kwake apotei, bali atakuwa na uzima wa milele. Na jioni leo tuwe na uzima wa milele tukiwa ndani ya Yesu Kristo wa Bwana Yesu wa milele. Jioni leo napenda niseme na wewe, maana sitapenda kukuchosha kabisa. Nitakuwa na maneno machache tu ya kwamba maisha yetu duniani ni mafupi sana, yanahitaji matengenezo. Maana sote Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani ni chache mno. Sisi ni kama wageni na wasafiri, na mgeni haijalishi ni wa siku moja. Anaweza kuwa mgeni wa siku moja, anaweza kuwa mgeni wa wiki, anaweza kuwa mgeni wa mwezi, anaweza kuwa mgeni wa mwaka, anaweza kuwa mgeni wa miaka 80, lakini ni mgeni tu. Maana mahala pake si hapo. Kuna mahala palipo pake ambapo atakuwa si mgeni, anakuwa mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani sisi ni wageni na wasafiri na wapitaji. Mahala petu ni mbinguni. Lakini ili kuingia mbinguni kuna kanuni yake, na kanuni ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini si kumpokea tu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuwa Peter wa jina, kuwa Juliet wa jina, kuwa Ana wa jina, uwe Juliet, uwe Peter, uwe Johnny kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe Johnny wa jina, ana jina ya kuwa Ni Mkristo lakini amekufa. Uwe Mkristo uliye hai kweli kweli, unayetembea na ushuhuda, na watu wakikuangalia wanasema huyu kweli ameokoka, huyu kweli anakwenda mbinguni. Hata ikitokea la kutokea, watu wanaona mashaka na wewe, wanasema huyu anaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiwe tu wa jina, Mkristo wa jina. Wapo Wakristo wa jina, wamebeba majina ya Kikristo, lakini maisha yao ni maisha ya dhambi, maisha ya anasa, maisha ya uharibifu, imejaa uchafu na takataka za kila aina. Mungu leo anasema na wewe. Hatuko hapa kusema na mzee Stanley ambaye ametutoka kwenye mazingira yake ya kucha Mungu, lakini niko hapa kusema na wewe ambaye Bwana amekuita. Yamkini pengine tungepiga tangazo ya kwamba tuna mkutano pale kwa Bwana Kamoga, yamkini usingefika, lakini Bwana kwa tangazo lake mwenyewe amekuleta kwenye mkutaniko huyu ili uweze kusikia habari njema ya ufalme wa mbinguni, ili moyo wako uweze kubadilika, ili uweze kugeuka, ili uweze kuacha njia zako mbaya, iweze kumgeukia Bwana. Na Bwana ni mwaminifu, atakukumbatia, maana anawapenda watenda dhambi, anawapenda waovu, anawapenda wabishaji, anawapenda waliokata tamaa. Yupo kukukumbatia, na Bwana atakukumbatia, na Bwana atakubadilisha jina. Hautaitwa tena hilo jina waliokupa huko mitaani. Bwana atakupa jina jipya, na ni kanuni ya Bwana kuwabadilisha watu, kuwapa majina mapya. Oh, haleluya, haleluya! Utapewa jina mpya, utapewa jina lenye utukufu, utapewa jina lenye heshima. Lile jina lililobeba laana, lililobeba kudharauliwa, Bwana atalifuta katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana atakuosha kwa damu yake ya thamani, na wewe utakuwa mtu wa heshima. Utatembea tena kama ulivyotembea zamani. Watu watasema ni ule tuliyemjua jana, tuliyemwokota kwenye kizingiti amelewa chakari ya wezi, yule ambaye tumemzoea kumuona kwenye vituo, kwenye madanguro, ni yule kweli au ni mwingine? Watasema huyu si yule tena wa zamani. Amewatoa kwenye madanguro, akawageuza, akawafanya kuwa watumishi wake. Na hata sasa Bwana yuko hapa kumbadilisha mtu mmoja maisha yake, kutengeneza mtu mmoja kwa damu ya Yesu Kristo.
Okay.
Akubadilishe leo. Unanisikia sasa? Fanya uamuzi na hatua muhimu. Wako watu ambao yamkini ni vijana, wanasema bado ngoja tuvunje mifupa, lakini katika hatua ya kuvunja mifupa Bwana akutane na wewe huko huko. Wengine Bwana ametukuta kwenye vilabu, akatutoa kwenye ulevi. Fanya makao ndani mwako, na akiingia ndani mwako, akiweka makao, atoki tena. Oh, haleluya! Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Jioni ya leo ni jioni njema, ni jioni yenye baraka. Mimi kukuona hivi ni mtaji. Oh, haleluya! Mimi kukuona ni mtaji. Ndio maana nasimama kwa ujasiri, maana Bwana amesema kutupa roho ya hofu, nami nasimama kwa ujasiri na kuletea habari njema. Oh, haleluya! Piga Bwana Yesu, mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Muda utoshi, maana bado safari ni ndefu mno na muda si rafiki sana. Bwana Yesu asifiwe. Na muda si rafiki. Ningeweza kunena mpaka asubuhi, maana nimejawa na nguvu. Unaona hizo nguvu huoni? Zimo azimo. Pigie Bwana Yesu makofi kwa vigelegele. Na wewe ulioko huko nje yamkini Bwana amegusa maisha yako. Na kama utakuwa tayari kumpokea huyu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ambaye ametukusanya hapa, ametutoa kwenye giza, akatubadilisha, akatupeleka kwenye nuru yake, ametutoa kwenye mauti, ametuingiza kwenye uzima. Usikubali kubaki kwenye kifo.
Kwenye mauti, kwenye giza, tafuta nuru, tafuta uzima, tafuta kumwona Baba mbinguni siku ile. Maana mahala pake hakuna machozi, hakuna vilio, ni kufurahi. Lakini mahala pengine, kama mtangulizi wangu aliyesema, kulikuwa na nafasi mbili, sehemu mbili tofauti. Mahala penye kulia watu na kusaga meno, mahala ambapo moto wa milele ni haki yao, na mahala pengine kwenye kifua cha Ibrahimu watu wanasubiria hapo, ili siku ile ya parapanda kuu itakapolia wamlaki Bwana. Mahala hapo fanya uamuzi sasa, fanya uamuzi sai, ili siku ya bambaya ikifika ujue tu ya kwamba kuna sehemu mbili ya kwenda, Jehanamu ama paradiso. Chagua paradiso. Bwana anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nimeweka mbele yako leo uzima na mauti, baraka na laana, chagua. Lakini Mungu aliye mwaminifu anasema, anatupatia jibu, anasema chagua uzima upate kuishi. Na mimi nasema chagua uzima upate kuishi. Ukichagua laana, jehanamu haki yako. Ukichagua dhambi, jehanamu ni haki yako. Ukichagua utakatifu, paradiso ni haki yako. Na kama uko tayari kumpokea huyu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hapo ulipofuatisha tu maneno haya ambayo nitakuwa ninasema na wewe utafuatisha, na Yesu Kristo aliye mlangoni ataingia ndani mwako. Funika macho, sema maneno haya. E Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia neno lako ya kwamba sisi ni wasafiri na wageni duniani, mahala petu ni mbinguni. E Bwana Yesu, nimefungua moyo wangu, ninakukaribisha ndani mwangu, ninakupa sehemu yangu, ukae ndani mwangu. E Bwana Yesu, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kunikubali, kwa kunipokea, kwa kunibadilisha. Sio wa shetani tena, nimekuwa wa Bwana wa uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenibadilisha leo, katika jina la Yesu, amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Siku zote ni mchana, ni nchi raha, wala machozi hapana, ni nchi ya raha. Waliokoa uona uso wa Mwokozi tena, jua jingine hapana, ni nchi ya raha. Nyama na vitu viovu havimo kabisa. Kifo nacho na ubovu havimo kabisa. Ni
Watakatifu wote wameoshwa dhambi zote,
wasiosafiwa wote hawamo kabisa.
Tuna Mwokozi
Mwokozi akafa,
oh, kwake
kwake tutaoshwa sote.
Mwokozi
Mwokozi akafa,
oh, kwake
kwake twapata wokovu,
sisi
tutauona utukufu
mbinguni,
mbinguni tutamsifu
Mwokozi
Mwokozi akafa,
oh, kwake
kwake twapata wokovu,
tutauona
Tutaona utukufu
utukufu
mbinguni,
mbinguni tutamsifu Mwokozi akafa.
Mwokozi Oh, Baba
Baba, mama, ndugu zetu,
twendeni,
twendeni kwa Bwana.
Oh, huku
Huku chini
sio kwetu, twendeni,
twendeni kwa Bwana.
Kamwe tusishikwe
Tusishikwe na dunia
oh, na dhambi
na dhambi kutulemea,
oh, tutupe
tutupe vya chini pia,
twendeni,
twendeni kwa Bwana.
Mungu usikizishaye, neno lako likawe kama mbegu katika udongo mzuri, ukazae ikazae matunda mengi, ikawapelekee watu kwa kukujua wewe na kukutafuta wewe daima. Baba, ninaweka kusanyiko mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele, nikiomba na kuamini, amina.
Kwa wakati huu ni muda mzuri wa kupokea salamu za rambirambi kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki. Naomba tuanze nao Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Tunaomba tusikie kutoka kwenu aliandaliwa kwa ajili ya salamu za rambirambi. Karibuni TRA.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwa niaba ya uongozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na kwa niaba ya mtumishi mwenzetu Hudson na familia nzima, tunapenda kuwapa pole sana kwa msiba huu mkubwa ambao umewafika, na tuko na nyinyi pamoja. Tumekuja wachache hapa kwa sababu tuko wengi sana, lakini kwa sababu ya majukumu mbalimbali wengine hawajaweza kufika, lakini mtambue kwamba tuko pamoja nanyi katika msiba huu mkubwa na tunawafariji sana. Mmejitahidi sana, na Bwana Kamoga ambao Hudson ambao tunafanya naye kazi, mara nyingi sana tunapata taarifa ya mihangaiko ya kumuuguza baba, na hakika tunatambua kwamba amefanya juhudi kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya Mungu ampenda zaidi. Kwa tunawafariji sana, tunawapa pole, na sisi kama watumishi wenzake tuna utaratibu wetu ambao tutautumia katika kufikisha rambirambi za familia kwenye familia, na hivyo naomba niishie hapo, niwatakie watu ambao watasafiri wasafiri safari njema, na wenzetu kule Tanga watashiriki kwa kiasi kikubwa kwa maana ya kumsindikiza mzee wetu. Asanteni sana.
Asante Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Tuwakaribishe LATRA. Karibuni sana LATRA, tusikie kutoka kwenu.
Viongozi wa dini ambao ni wachungaji, wanafamilia, waombolezaji wote tuliopo hapa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya wakurugenzi wa bodi ya LATRA, management na watumishi wote wa LATRA, ninasimama hapa kutoa pole kwa familia kwa msiba huu mzito ambao umewakuta wa kuondokewa na nguzo imara ya familia ambayo ni baba.
Mwenzetu Boniface Kamoga, tuliposikia amepata msiba huu tulisikitika. Manake kufiwa na baba yeye, sisi sote tumefiwa. Kwa hiyo kwa majonzi makubwa tupo naye tangu mwanzo alipopata changamoto hii, na tunaahidi tutakuwa pamoja mpaka tutakapofika Tanga kumpumzisha baba yetu kwenye nyumba yake ya milele. Tungependa kusema kwamba maneno yetu hayatoshi sisi kuondoa maumivu makubwa ambayo familia imepata kwa kuondokewa na baba. Kikubwa sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie uvumilivu, faraja na nguvu katika kipindi kigumu, maana Mungu ndio mfariji mkuu. Baada ya kusema hayo, ninaomba niseme Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu baba yetu mahali pema peponi. Amina.
Asante sana mwakilishi kutoka LATRA. Tuwakaribishe Safari Afrika, karibuni tusikie kutoka kwenu. Wakati Safari Afrika anakuja, tunaomba shule ya sekondari Kisarawe tu mjiandae. Karibu Safari Afrika.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Viongozi wa ibada, familia, ndugu, jamaa na marafiki mliopo hapa, poleni sana kwa msiba ambao umetukuta wote. Na kwa niaba ya kampuni ya Safari Africa ambayo tunafanya kazi na Mrs. Joel Kamoga na kikundi cha Belmont Ventures ambacho tuko tunashirikiana kwenye maendeleo na Mrs. Joel Kamoga, tunatoa rambirambi zetu na pole sana kwa familia yote ya Mzee Kamoga, na tumeshawasilisha rambirambi zetu kwa Mrs. Joel Kamoga na tutakuwa nanyi mpaka mtakapompumzisha baba. Mungu awape faraja na awape nguvu mpaka mtakapomaliza na kumpumzisha salama. Amin.
Asante sana Safari Afrika.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu viongozi wa dini, wanafamilia na waombolezaji wote tulioko hapa ni familia ya Kisarawe tu, tukiwa tuna maana kwamba ni wafanyakazi walio walimu pamoja na wasio walimu. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa faraja zetu kwa mwenzetu Madam Dora, lakini na kwa wanafamilia wote kwa ujumla. Sisi kama familia ya Kisarawe tu tunapenda kuwapa neno kutoka katika kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 15 ambalo linasema, ina thamani kama nini machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Sote tumesikia kwamba mzee wetu alikuwa ni mcha Mungu, kwa hiyo tunaamini kwamba mauti yake ina thamani machoni pa Bwana, kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu. Lakini pia sambamba na hilo, tumekwisha kukabidhi rambirambi zetu ambazo tunaamini hazifanani umuhimu au haziwezi zikaziba pengo, lakini ni katika tu kuonyesha kwamba tuko pamoja. Lakini pia ninaomba niunganishe hapo hapo katika shule Kisarawe, Kisarawe tu tuna umoja wa walimu wa kike. Kwa hiyo ninaomba niunganishe pia kutoa hizo salamu za rambirambi kwa niaba ya walimu wa kike wote kutoka Kisarawe tu. Tunazidi kuwaombea, Mungu awatie nguvu, na kama walimu wa kike tunawapa neno kutoka Filipi 1:21 inayosema kuishi ni Kristo lakini kufa ni faida. Mungu awabariki sana.
Asante sana shule ya sekondari Kisarawe tu na umoja wa walimu wa kike kutoka shule ya Kisarawe tu. Ni wakaribishe WWY Gladness Malango, karibu sana tusikie kutoka kwenu. WWY Gladness Malango, karibu tusikie kutoka kwenu.
Viongozi wa dini, familia pamoja na waombolezaji wote, nimesimama kwa niaba ya idara ya wanawake WWY. Tunapenda kutoa pole kwa familia ya Kamoga, mama wa marehemu, pole sana mama. Mr. and Mrs. Kamoga, poleni sana. Bwana Yesu azidi kuwatia nguvu, azidi kuwapa tumaini na ujasiri. Sisi kama familia, sisi kama idara tuna utaratibu wa idara kwamba mama Kamoga alikuwa Ni mwanachama wetu. Pindi watakaporudi tutawasilisha dhambi zetu kwa Mama Kamoga. Mungu azidi kuwatia nguvu, Mungu azidi kuwapa tumaini kwamba siku moja baba tutamuona. Mungu awabariki.
Asante sana WWY. Niwakaribishe Upendo Family. Tunataka tusikie kutoka kwenu. Upendo Family, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni familia ya Mungu. Tulioko mbele yenu ni wana hekima na maarifa ya mwanamke, kikundi cha Upendo ambacho mbeba maono wetu ni Pastor Ruth Mamfupe. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kumpa pole mwenzetu Viola Mrs. Joel kwa msiba huu mkubwa uliowakuta familia hii. Sisi tulipokea taarifa hizi kwa masikitiko sana na tukamwomba Mungu akatupa kibali cha kuweza kushiriki pamoja nanyi. Tunawapa sana pole familia ya Mr. na Mrs. Joel pamoja na familia mlioguswa na msiba huu. Sisi kama wana upendo tuna taratibu zetu za kikundi ambazo tutazikamilisha taratibu zikishakamilika. Tunaungana nanyi kama somo linavyotoka katika Wafilipi 1:21 linasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Mungu awasimamie, msafiri salama, mkamhifadhi baba salama. Poleni sana.
Asante sana Upendo Family. Tusikie kutoka kwao Ladoa. Karibuni Ladoa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Mchungaji Catherine Abiudi ambaye ndiye mwanzilishi wa huduma ya Ladoa ambaye kirefu chake ni Raising Daughters of Abraham, anapenda kutoa pole za lambilambi kwa wanafamilia. Sisi ni huduma ambayo inahusika na mabinti na kuwatia moyo, na Teddy Kamoga ni kiongozi katika huduma yetu ya Raising Daughters of Abraham. Kwa hiyo tuko hapa kuwafariji na kuungana na familia katika msiba huu na tunawapa pole sana. Kama Raising Daughters of Abraham pia tunazo taratibu zetu za kutoa lambilambi na zinafanyika, na zitakapokuwa zimekamilika tutafikisha kwa wapendwa wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tunatoa pole kutoka kwenye ile Zaburi ya 27 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponipotokea, hata hapo nitatumaini. Ni kweli vita vimetokea, ni kweli jeshi limejipanga, lakini inabidi mjipe moyo mkuu, muendelee kumwamini Mungu. Mungu ni mwema na mwaminifu, atawavusha na atawategemeza katika hili. Mungu awabariki sana.
Asante sana Ladoa. Basi tuhitimishe salamu za rambirambi na Mheshimiwa Diwani. Karibu sana Mheshimiwa Diwani.
Mheshimiwa Baba Mchungaji, viongozi wetu wa kidini, Mama Kamoga, watoto wa marehemu, yaani familia ya Kamoga, ndugu jamaa na marafiki wote na waombolezaji wote kwa ujumla wenu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama hapa kutoa salamu fupi kwa familia ya mzee wetu, lakini kwa familia ya mzee Kamoga. Nimesimama kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Chama kinawapa pole sana kata ya Kijichi, lakini kwa niaba ya serikali, sisi kama serikali tunawapeni pole sana familia. Tunaomba mkawe na moyo mkuu katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na baba yetu. Lakini nikienda nje ya hapo, mimi mzee Kamoga alikuwa ni baba, si ndugu tu wa undugu, alikuwa ni baba, kwa sababu nimemfahamu miaka karibu 15 au 16 iliyopita, 2010 au 2011 ndio tulianza kufahamiana na baba. Kwa anakuja, mimi naishi karibu na Boni, ni jirani yangu. Kwa baba alivyokuwa anakuja, tukatengeneza mahusiano yale ya karibu, akawa ni baba yangu kama alivyo Boni na mimi nikawa hivyo. Lakini tulienda mbali zaidi, akanambia uje Tanga upajue ninapoishi. Kwa hiyo nilienda Tanga, nilienda Kange, nilifika nyumbani, alifurahi kama mtoto wake. Kwa hiyo Napenda niseme sina lugha nzuri ya kulielezea juu ya msiba wa baba yangu. Na ninachoweza kusema kwa familia, naona hapa tuko wote, ndugu zangu wa familia ya Kamoga, ili tuweze kumwenzi mzee wetu huyu tukapendane. Zaidi ya miaka 86 amemtumikia Mungu. Kwa hiyo sisi kama watoto tunaamini baba amepokelewa kwa Mungu, kwa kuwa amekuwa mtumishi wa Mungu maisha yake yote mpaka uzee wake, mara mzee wa kanisa, mara hivi. Kwa hiyo sisi nasi tujitafakari, hili ni fumbo, mwenzetu kamaliza. Je, sisi baba mtumishi kasema, viongozi wamesema, yeye kamaliza, tumebaki sisi. Tujitafakari namna tunavyoishi, na sisi tutakuja kusemwa lipi tuliloliacha. Lakini waombe kuanzia kaka Pati, kaka Boni, kaka Hudson, lakini na kaka Joeli. Nyie ni nguzo imara, baba amewaacha. Lakini dada zetu Hasnati, Neema, Dora na Janeti, mzee ametulea katika misingi mizuri, amewaleeni katika misingi mizuri. Kati yenu hata mmoja hata pombe wala sigara wala bangi hayupo ambayo wanavuta mpaka umri huu wamefikia. Wana over zaidi ya over 50 wako hapa. Muone namna gani mzee alivyotunza kizazi chake vizuri. Huu ni mfano tuuige, tuendelee kuyaishi yale aliyoyaacha mzee. Mzee leo ameondoka, sisi roho yake tunaamini tuko naye, kwa sababu yale aliyotuachia tutaendelea kuwa nayo. Alinieleza mengi kwamba maisha yake alianzia kuishi hapa Manyoni kwenye kijiji Sambodi kinaitwa kama sikosei Kilimatinde. Akanambia baadhi ya watoto wakubwa Boni na wengine wamezaliwa Kilimatinde. Kwa hiyo kwa kweli alikuwa na historia ambayo hatuwezi kuielezea hapa ikaeleweka. Ni wasihi tukaendelee kupendana ili tumwenzi mzee huyu. Upendo tu kile alichokuwa anatueleza tukifanye, na tukikifanya hivyo basi itakuwa jambo zuri. Tukianza kuvutana, nimeona kwa experience kubwa familia nyingi baada ya mzazi kuondoka wanaanza huyu mrefu, huyu ana elimu nzuri, huyu ana kazi, huyu sijui hana. Mama mtakuwa mnamtoa lelini, na ninyi ndio mtakaomfanya mama survive vizuri au la, kwa sababu mama hata ikifika mahala akikosa hela kula jioni atasema mume wangu angekuwepo ningekula. Kumbe ninyi ndio faraja mliobaki. Tuendelee kumsaidia mama, tukashirikiane, tuko pamoja. Nilipaswa nisafiri na nyinyi, lakini pamoja na kuwa diwani, mimi ni katibu wa madiwani, tuna ziara pale chuo cha ualimu Kibaha inaanza kesho Jumatatu, kesho kutwa. Kwa hiyo nimenyimwa ruhusa, lakini familia yangu pamoja na mke wangu mnaongozana na mimi, nitawaombea usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana. Asante. Asante sana Mheshimiwa Diwani kwa maneno yako mazuri kwa ajili ya watoto wa Mzee Stanley Kamoga. Mwenye masikio na asikie neno Bwana asema na kanisa. Kwa wakati huu nimwite Mzee Ugwa Ugwa.
Na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu. Awali yote msema chochote hakuniandaa, lakini mimi niseme ndugu yangu Joeli, leo nimepata wasifu wa mzee. Joeli ni jirani na mdogo wangu Chama, au kwa jina lingine Shukuru, lakini Joeli ni jirani yake mpwa wangu ambaye alikuwa anaitwa Kazi. Nalisema hili kwa dhati kabisa, Joeli amelelewa. Tulipopata sisi matatizo makubwa, kwanza mpwa wangu Kazi alinitetea kwa nguvu zake zote, na alikuwa za kutoa gari yake kwa mafuta yake. Lakini pia nikiwa na kijana wangu pale Kihangaiko, wakati amemaliza mafunzo, Joeli na mkewe waliweza kutoa gari kwa mafuta yao, tukawepo nao pale Kihangaiko. Joeli huyu mimi ni ndugu yangu wa damu. Kuna maneno ya Mwenyezi Mungu anasema, mpende jirani yako kama unavyoipenda. Ni jambo moja hili si la mchezo, la kulitilia mstari na nukta. Kwa hiyo kwa maneno haya ninasema, mababa wachungaji, mkeshe kuliombea taifa. Yaliyotokea Oktoba hakuna mtu asiyojua, lakini wameanza na mtaa wetu wa Joeli ulirishwa vipeperushi.
Kuaishiria hayo mabaya. Lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa baraka za mzee wetu huyu ambaye sasa hivi ametangulia na viongozi wetu, Mheshimiwa Diwani ameongea vizuri, lakini sote mimi nasema tulani hayo yatakatakaye tokea. Tumeona Oktoba nini kilichotokea. Hakina msaada wowote. Leo mzee wetu hapa, kama ingetokea hayo kutokea, tusingeweza kukusanyika hivi. Lakini leo tumekusanyika kwa amani. Amani ndio uti wa mgongo. Kilichobakia chochote ni matatizo. Asante sana na wasilisha.
Asante sana mzee Ugwa Ugwa. Tuhitimishe na kanisa la Christos Assemblies of God chini ya Bishop FJ Katunzi. Karibuni sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sisi ni waumini wa kanisa la Christos Assemblies of God la mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Tuko pale Kijichi Miande, karibu kabisa na shule ya msingi Miande. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi kama kanisa, Joel na mke wake ni washirika pale kanisani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale waliokuwepo toka siku ya kwanza ni mashahidi kwamba waliona jinsi vijana wa Kristo jinsi walivyokuwa wanatumika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na pole ambazo kama mama mchungaji alizosema kutoka kwa Bishop Florian Josephat Katunzi, pia mimi nipeleke salamu zangu za lambilambi zikianzia kwa mama Yaya. Pole sana Yaya. Pole sana Yaya wangu ayo mwa Mlungu ya Lumbwe. Ya Lumbwe mponye, asante sana. Jamani, mama yake Kamoga, katika watu wote ambao wanaona uchungu, mnafikiri yeye ni wa kwanza. Wewe hujajua ni wa kwanza. Tarehe 7 amepata tatizo mwezi huu. Tarehe 31, samahani, tarehe 7 alipata tatizo kama hiyo. Tarehe 8 nikakutana na mzee. Mzee alikuwa na furaha kabisa, anasema mzee wangu ayukaza. Anamwambia Joel na kaka yake, mzee wangu ayukaza ni manyile. Tukaongea naye, alikuwa hajaongea siku kama 3 au 4. Alikuwa hajaongea siku hiyo, kaongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kutokana na shida 1 2 3 ni majukumu niliyokuwa nayo, sikuweza kwenda kumuona na nikapata na safari, nikawa nimesafiri. Kwa hiyo tatizo limenikuta niko safarini. Na alikuwa na moyo mkuu kabisa, anasema Mlungu ya nyendile ya nani mzee wangu, Mlungu ya nyendile. Yani alikuwa na maana kwamba Mungu wake anampenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa hali ya kawaida haikuwezekana kabisa akawa bado anaongea siku hiyo niliyokutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mzuri bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pamoja na kwamba Joel ni mzee wa kanisa, lakini ni kiongozi wa vijana. Wa vijana hawawezi kumwacha hata siku moja akaenda kumhifadhi baba yake peke yake. Kwa hiyo wameandaa kosta kwa gharama ya shilingi 1,200,000, wataondoka pamoja naye. Pia kanisa letu linatoa lambilambi nyingine. Kwa hiyo naomba Mr.
Patrick, Patrick, naomba upokee rambirambi.
Kamoga. Amen.
Asante sana kanisa la Christos Assemblies of God.
Amen. Amen.
Chini.
Katika Zaburi 133 inasema hivi, tazama ilivyo vema ndugu wakakaa pamoja tena kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inapendeza, inapendeza. Huu ndio umoja unaotakiwa. Mungu awabariki sana.
Kwa wakati huu nimkaribishe mtoto wa mzee Kamoga, Harrison Kamoga, kwa ajili ya kutupa wasifu wa baba.
Watumishi wa Mungu, viongozi mbalimbali, wafanyakazi wenzetu na wote mliojumuika katika siku hizi za maombolezo, kwa unyenyekevu mkubwa mbele za Mungu, Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Familia ya baba yetu Mzee Stanley Michael Kamoga inapenda kutoa shukurani kwa watu wote mlioonyesha upendo kwetu katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na baba yetu mpendwa. Leo tunakusanyika tukiwa na huzuni mioyoni kwa sababu tumempoteza baba, tumempoteza babu, mama yetu amempoteza kipenzi chake, lakini wengine wamempoteza rafiki yao na mtu muhimu katika familia yetu. Lakini pamoja na huzuni hii tulio nayo, mioyo yetu ndani imejaa shukurani kwa Mungu kwa zawadi ya maisha ambayo alimpa baba yetu ya kuishi miaka 86. Miaka hiyo ilikuwa ni kama kukopeshwa kwetu ili tufurahie mafundisho aliyotuachia, upendo aliyotuonyesha na kwa imani aliyokuwa nayo katika Mungu hadi pumzi yake ya mwisho. Mzee Stanley Kamoga yeye alizaliwa mwaka 1940 tarehe mosi Julai, na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu ameishi maisha marefu yenye baraka, mafunzo, ushuhuda na kumbukumbu nyingi. Alikuwa ni mtu aliyegusa maisha ya watu wengi sana kwa namna mbalimbali, ndani ya familia, katika jamii, kwa watu majirani na ndugu, kwa watoto, wajukuu, marafiki na watu mbalimbali waliomfahamu. Lakini kwa mapenzi ya Mungu, baba yetu alifariki tarehe 18 Juni alfajiri jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu, na leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuaga mwili wake. Ingawa kwa macho ya kibinadamu ni wakati wa maumivu na majonzi, lakini katika imani tunakiri ya kuwa Mungu ndiye mamlaka ya juu ya maisha ya mwanadamu. Yeye ndiye atoaye uzima na yeye ndiye anayeutoa uzima au aipokeaye roho ya mwanadamu wakati wa safari ya hapa duniani inapokamilika. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu baba yetu hakuondoka bila tumaini. Faraja yetu kubwa ni kwamba hadi wakati wake wa mwisho imani yake kwa Mungu kupitia Yesu Kristo ilikuwa hai ndani yake. Hili ndilo tumaini letu kubwa, nguvu yetu na faraja yetu kuu ndani ya mioyo yetu. Tunaamini kuwa baba yetu amepumzika salama mikononi mwa Mungu, mahali ambapo tunaamini ya kuwa siku moja tutamuona. Kwa kipekee sana na kwa namna ya pekee, kwa niaba ya familia, nipende kutoa shukrani za dhati kwa hospitali ya Bombo na watumishi wote wa hospitali ya Bombo kwa kazi kubwa walioifanya ya kumuuguza baba yetu. Lakini pia nawashukuru sana hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa huduma zao, ushauri wao wa kitaalamu na kwa kujitoa kwao katika kumhudumia baba yetu. Aidha, ninawashukuru pia kwa niaba ya familia hospitali ya Rabininsia iliyoko Tegeta, walifanya kazi kubwa sana. Lakini naomba mniruhusu kwa niaba ya familia nimshukuru kwa kipekee sana Dr. Thomas Chacha ambaye tuko naye hapa. Kwa kipindi kifupi tumeona moyo wa ajabu ambao hakika hatujawahi kuona, na yeye ndiye aliyemhudumia baba mpaka saa ya mwisho, ambapo kwa ushuhuda wake anasema baba alimwambia kuwa muda wangu, siku zangu zimeisha.
Na baada ya hapo kuondoka daktari, baba alikaa masaa 3 mpaka 4 akawa amefariki. Nakushukuru sana daktari. Tunawashukuru sana watumishi wa Mungu, Mchungaji Fares wa kule Tanga, lakini tunamshukuru sana Mchungaji Furasi Mtenda wa Tanga, lakini kwa kipekee sana tunashukuru sana Mchungaji Dr. Katunzi na kanisa lote ambao kwa kweli wamekuwa baraka kubwa. Na kwa kipekee sana naomba nitoe shukurani nyingi kwa watumishi wenzetu na watumishi wenzangu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kuungana nasi katika kipindi hiki. Na kwa niaba ya Kamishna Mkuu tunaye mkurugenzi wa elimu na mawasiliano kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, kaka yangu Richard Kayombo, nakushukuru sana. Kwa kipekee pia tunawashukuru familia ya kaka yangu Boniface, familia ya LATRA ambako kaka yangu Boniface anafanya kazi huko. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa. Mmefanya kazi kubwa, mmetukimbilia na tumetuonyesha upendo wa tofauti. Naomba mtufikishie salamu kwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa moyo wa shukurani na wa upendo ambao umeuonyesha. Kwa niaba ya familia ya mzee Stanley Kamoga tunawashukuru wote kwa upendo wenu usio na kipimo. Tunawashukuru kwa kutuombea, tunawashukuru kwa kutufariji, tunawashukuru kwa kututembelea, kushirikiana nasi na kubeba mzigo huu pamoja nasi. Upendo wenu umetufanya tusijisikie peke yetu. Tunaomba Mungu awabariki mmoja mmoja, awabariki katika familia zenu, kazi zenu, huduma zenu, afya zenu, safari zenu na maisha yenu. Mungu awalipe kwa kadri ya wema wake, kwa maana sisi hatuwezi kuwalipa ipasavyo. Baba yetu mpendwa Mzee Stanley Michael Kamoga, tutakukumbuka daima. Tutakumbuka upendo wako, maisha yako, imani yako ulioiambukiza ndani mwetu. Ulitufundisha kuomba. Nafasi yako katika familia yetu umetangulia, lakini haujafutika mioyoni mwetu. Umeondoka mbele ya macho yetu, lakini kumbukumbu yako itaendelea kuishi nasi. Pumzika kwa amani baba yetu. Pumzika mikononi mwa Bwana. Pumzika baada ya safari ya maisha yako. Pumzika hadi siku ile ya tumaini kuu tutakapokutana mbele za Mungu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mzee Stanley Michael Kamoga alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Tetema, wilaya ya Manyoni, mkoani Singida, na aliendelea na masomo katika shule ya Kilimatinde Middle School. Katika maisha yake Mzee Kamoga alijitahidi kuishi kwa heshima, nidhamu, upendo na kujenga mahusiano mema na watu waliomzunguka. Mwaka 1964 Mzee Stanley Michael Kamoga alifunga ndoa na mke wake mpendwa Bi Verian Chirurumo. Kwa neema ya Mungu ndoa yao ilibarikiwa kupata watoto 8, watoto wa kiume 4 na watoto wa kike 4. Katika maisha yao ya familia, Mzee Kamoga alikuwa baba mlezi na kiongozi wa familia. Aliipenda familia yake, alithamini ndoa yake na alijitahidi kuwaunganisha watoto wake katika upendo, mshikamano na heshima. Alikuwa ni nguzo muhimu katika familia na maisha yake yameacha kumbukumbu ya upendo, hekima na malezi mema kwa watoto, wajukuu na wote waliomfahamu. Mzee Kamoga ameacha mke pendwa, mama yetu, watoto 8, wajukuu 18 na kitukuu mmoja. Tunamshukuru Mungu kwa maisha ya Mzee Stanley Michael Kamoga, kwa miaka aliyompa hapa duniani, kwa familia aliyoijenga, kwa upendo aliyotuachia na kwa alama njema aliyoweka katika maisha ya wengi. Biblia inasema kwenye Mithali 10 mstari wa 7, kumbukumbu lake mwenye haki litakuwa katika baraka. Pumzika kwa amani baba.
Ninakushukuru Mungu kwa wema wako. Katika giza wewe ni mwanga wangu. Umejaza moyo wangu na amani na furaha. Umenipa uhai, unanipeleka mbali. Utukuzwa wewe Mungu kwa neema yako. Katika kila hatua umeniongoza. Baba yangu Stanley, umemshibisha, wema wako milele utadumu kwetu. Mizizi ya familia umeijenga kwa nguvu, miaka mingi umewalinda, uaminifu katika nyakati ngumu, umekuwa msaidizi. Ninakuimba, wewe ni Mwokozi wangu. Utukuzwa wewe Mungu kwa neema yako, katika kila hatua umeniongoza. Baba yangu Stanley, umemshibisha, wema wako milele utadumu kwetu. Ninapokutana na mawimbi na shida zangu, wewe ni ngome yangu, sina hofu. Ninakushukuru kwa wema na huruma, katika kila dakika umenipa nguvu. Utukuzwa wewe Mungu kwa neema yako, katika kila hatua umeniongoza. Baba yangu Stanley, umemshibisha, wema wako milele.
Tumkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Jenny Magigita aite tena uwepo wa Mungu mahali hapa.
Mungu wetu, wewe ni Mungu wa faraja. Katikati ya kupoteza tunahitaji faraja yako. Ni wakati huu tena watoto wako tunasogea. Hatutachoka kuja kwako kuomba msaada. Baba, iko huzuni mbele ya watoto wako, iko faraja wanaohitaji toka kwako. Yako maneno mazuri tunaweza kuzungumza kama binadamu, tukawatia moyo kwa habari ya tumaini. Lakini yuko Roho Mtakatifu, Roho wa faraja. Yeye aweza kushuka chini na kuganga mioyo ya watoto wake. Tunaomba sasa Roho wa faraja ukatande mahali hapa, kaweke roho ya utulivu, kwa kuwa wote tumekiri ya kuwa baba yetu alimpenda Mungu na kwake katika yeye liko tumaini la kumuona tena. Machozi haya tunayaleta kwako Yesu, wewe ukawagange watoto wako. Tunaponyanyuka tena kuelekea katika hatua za pili za ibada hii na kukamilisha ili kuelekea safari ya Tanga, tunaomba ukawatie nguvu watoto hawa, kuanzia aliye mdogo wao hata aliye mkubwa wao, kuanzia mjukuu aliye mdogo sana hata mjukuu aliye mkubwa, hata kitukuu. Tumeambiwa yuko kitukuu mmoja, naye akatiwe moyo. Hatutamwacha mama huyu pasipo wewe Kristo Yesu. Tunaomba mama huyu mjane ukamtie nguvu, mfunike kwa vazi lako la amani na furaha. Katika safari ya kumsindikiza mwenzake, nimesikia kufarijika ya kuwa hata dakika ya mwisho alisema ya kuwa yeye yuko tayari kwenda kwa Baba. Katika hilo tunapokea faraja. Mungu wetu, tunaomba umiliki na kutawala mahali hapa, umtie na nguvu MC. Mungu akasimame akawe na ujasiri wa kuikamilisha shughuli hii kwa utukufu wa jina la Yesu. Tunaomba na kushukuru. Amen.
Tutaanza na ndugu jamaa na marafiki, watoto, wajukuu na vitukuu.
Watakuwa mwisho. Lakini wakati mwili unaondoka hapa nyumbani, wajukuu wamemwingiza babu, tutatoa nafasi kwa ndugu jamaa na marafiki. Wajukuu mtapumzika sasa. Tutatoa nafasi kwa ndugu jamaa na marafiki kuweza kubeba mwili wa mzee Kamoga kupeleka kwenye gari. Tunashukuru kwa kushirikiana nasi, basi tutawapa hiyo nafasi ndugu jamaa na marafiki. Mabinti watatusaidia kwenye maua, vijana watatusaidia kutoa mwili wa mzee Kamoga hapa na kuupeleka kwenye gari husika. Asante. Studio, naomba utupatie wimbo. Watoto wajukuu watakuwa wa mwisho. Naomba utusaidie kuratibu kuwachukua watu.
Utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Tutaanza na kina mama. Kwa wale walioko upande huu wa kulia huku, mtatoka huko, mtapita hapa, mtazunguka hapa. Kwa tutaanza na kina mama ambao wako upande huu, watapita hapa, mtaenda hivi. Wamama wa upande huu watazunguka, watapita hapo. Na vijana ambao wako kule nje, na nyie mtakuja hapo, mtazunguka hivi, mtapita hapa. Na mwisho kabisa familia itakuwa ya mwisho, na baada ya familia watumishi wa Mungu watakuwa wanamalizia kuaga mwili wa baba yetu Stanley. Na wakati huo niombe mtumishi wa Mungu na mchungaji Justin Caleb aombe kwa ajili ya nafasi hii ya kuaga, ili Bwana aweze kusimama pamoja nasi katika kipindi hiki. Karibu.
Tunakushukuru kwa yote ambayo yametokea tangu tumeanza ibada hii mpaka saa hii. Saa hii tunapoenda kuaga, tunaamini Mungu wetu uko pamoja nasi. Endelea kututia nguvu, mtie nguvu kila mmoja. Asante kwa sababu hatua hii haita leta shida kwa mtu yoyote yule. Kila mmoja utamtia nguvu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana uko pamoja nasi. Wewe Mungu ambaye uko pamoja nasi, mtie nguvu kila mmoja ili tuweze kumaliza zoezi hili salama, na neema yako ikawe pamoja nasi, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa hiyo tunaweza kuanza na wamama waliokaa upande huu. Wa upande wote ule mtakuja, mtapita, na wale ambao wametajwa majina kwa ajili ya kusafiri watakuwa wanajiandaa kwenda kupanda kwenye gari ambalo wameandaliwa.
Asante.
MC.
Niombe vijana wenye nguvu walioko nje, basi tunaomba hapa ndani mtatusaidia kuwasaidia wale watakaoshindwa, basi mnaweza mkatusaidia, lakini mtakaa kwa mbali kidogo. Akina mama, karibuni tuanze zoezi, karibuni.
Tupite tutoe heshima yetu ya mwisho.
Vijana wenye nguvu ndio nyinyi.
Vijana, kina baba wote mlioko nje, tunawakaribisha.
Mwanga wangu,
Tunawakaribisha kina baba na vijana wote mlioko huko nje.
Umenipa uhai, unanipeleka mbali. Utukuzwa wewe Mungu kwa neema yako, katika kila hatua umeniongoza. Baba yangu Stanley, umemshibisha, wema wako milele utadumu kwetu. Mizizi ya familia umeijenga kwa nguvu, miaka mingi umewalinda, uaminifu katika nyakati ngumu, umekuwa msaidizi. Ninakuimba, wewe ni Mwokozi wangu. Utukuzwa wewe Mungu kwa neema yako, katika kila hatua umeniongoza. Baba yangu Stanley, umemshibisha, wema wako milele utadumu kwetu. Ninapokutana na mawimbi na shida zangu, wewe ni ngome yangu, sina hofu. Ninakushukuru kwa wema na huruma, katika kila dakika umenipa nguvu. Utukuzwa wewe Mungu kwa neema. Ninakushukuru Mungu kwa wema wako, katika giza wewe ni mwanga wangu, umejaza moyo wangu na amani na furaha, umenipa uhai, unanipeleka mbali.
Asante. Niombe familia tuende tukatoe heshima za mwisho kwa mzee Kamoga. Familia karibuni sana. Niombe vijana mtatusaidia hapo wakati familia inakuja. Familia karibuni sana sana. Familia karibuni. Baada ya familia nitaomba vijana sasa, wajukuu watapumzika. Karibu mama, mama karibu sana. Ni baada ya mama, watoto, wajukuu, ndugu wa karibu kuaga, sasa hivi wajukuu watapumzika. Tutatoa nafasi kwa ndugu jamaa na marafiki waliotukimbilia kuweza kubeba mwili wa mzee Joel Kamoga na kwenda kuweka kwenye gari husika. Wakina dada mtatusaidia kubeba maua, tutawapumzisha wajukuu, tutatoa nafasi kwenu kama shukrani ya kutukimbilia kama familia ya mzee Kamoga. Karibuni sana watoto, mama wakiongozwa na mama na watoto, wajukuu, ndugu jamaa wanamwaga mzee wetu mzee Stanley Kamoga.
Mingi umewalinda, uaminifu katika nyakati ngumu, umekuwa msaidizi katika kila hatua, umeniongoza. Baba yangu Stanley, umemshibisha, wema wako milele utadumu kwetu. Ninapokutana na mawimbi na shida zangu, wewe ni ngome yangu, sina hofu. Ninakushukuru kwa wema na huruma, katika kila dakika umenipa nguvu. Utukuzwa wewe Mungu kwa neema yako, katika kila hatua umeniongoza.
Haleluya.
Wema wako milele Kwetu.
Bwana tutie nguvu.
Yeah. Ninakushukuru Mungu kwa wema wako na uaminifu katika maisha yangu. Umenipa uhai, umenishibisha wema wako. Ninakushukuru kwa maisha ya baba yangu Stanley Kamoga.
DJ
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya mwenyekiti wa serikali za mtaa, ninayezungumza hapa ni mjumbe shina namba 6 wa eneo hili la ndugu yangu mzee Kamoga aliofiwa. Kwa hivyo sisi, mimi mjumbe na wananchi wangu hapa pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tunakabidhi mchango wetu wa rambirambi kwa ndugu yetu Kamoga kwa kuondokewa na mzazi wake. Kwanza tunawapa pole sana, lakini kwa niaba ya eneo hili lote na mwenyekiti wa serikali za mtaa tunakabidhi mchango wetu kiasi cha shilingi 50,000 rambirambi yetu. Mungu awabariki.
Asante sana mjumbe wa serikali za mitaa. Mungu awabariki sana kwa upendo wenu na ushiriki wenu.
Ninakushukuru Mungu kwa wema wako, katika giza wewe ni mwanga wangu.
Wakati tunahitimisha, kwa heshima ya familia mzee Kamoga, tutatoa nafasi kwa ndugu jamaa na marafiki kuchukua mwili. Mabinti, tuombe mabinti mtatusaidia kubeba maua. Ndugu zetu, jamaa, majirani, marafiki wataubeba mwili wa mzee Kamoga, watawasaidia wajukuu. Wajukuu wataendelea na zoezi hilo mkoani Tanga. Wajukuu walimuingiza babu yao, sasa tutoe nafasi kwa ndugu, jamaa, marafiki na majirani kuweza kubeba mwili wa mzee Kamoga. Mabinti, naomba mtusaidie, sio mabinti wa jukuu, mabinti mlioko hapa. Upendo, Upendo tusaidieni kubeba maua. Upendo family tusaidieni kubeba maua. Vijana wenye nguvu, majirani, marafiki, basi tunatoa nafasi kwenu. Lakini kwa wakati huu nimkaribishe mchungaji.
Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Toka tulipoanza hata sasa ni kwa neema yako na kwa nguvu zako. Maana sisi hatukuweza, lakini Bwana umetufanikisha. Tizama sasa ndugu zetu wanataka kusafiri kuelekea Tanga. E Bwana, wewe Mungu wa wasafirio, ukasafiri pamoja nao. Dereva wakiongoza chombo ama vyombo watakaosafiria, ukawafikishe salama. Tukivunja kila kazi za ule muovu, tukiziharibu na kusizeta chini katika jina la Yesu Kristo. Bwana, onyoshe njia hata kufika sehemu ya kumlaza baba yetu Stanley, amani yako ikadumishwe. Asiwepo wa kuugua, asiwepo wa kuzirai, asiwepo wa kupoteza fahamu. Wote Bwana uwatie nguvu, uwawezeshe kwa mkono wako mwenye nguvu. Tukifunga malango yote ya giza, tukiharibu nguvu zote za kuzimu, maana mtumishi wako amevipiga vita vizuri, amemaliza mwendo. Baba, ninaweka kusanyiko hili mikononi mwako Bwana, ukambarikie kila mmoja ambaye amekuja kuwakimbilia familia hii ya Bwana Kamoga. Bwana, ukawabarikie na wale wote ambao Bwana kwa namna moja au nyingine wamenyosha mikono yao kuwafariji familia hii. Mahala walipotoa fedha zao na misaada yao pamepungua, ukawapajaze kwa kujaa na kusukasuka, wasione kupungukiwa katika mahitaji yao ya kila itwapo leo. Zaidi ya yote, Mfalme, ninaomba umoja huu ukapate kudumu katika jina lako Yesu Kristo Mfalme, nikiomba na kuamini, na kila mmoja aseme amina.
Linda uaminifu katika nyakati ngumu, umekuwa msaidizi, ninakuimba, wewe ni Mwokozi wangu, utukuzwa wewe Mungu kwa neema yako. Baba yangu Stanley, umemshibisha, wema wako milele utadumu kwetu. Ninapokutana na mawimbi na shida zangu, wewe ni ngome yangu, sina hofu. Ninakushukuru kwa wema na huruma katika